Sma, tuliizungumzia hii hatua ya Marekani kuzuia shipment moja, awamu mojawapo ya silaha kwenda Israel, na ilikuwa ni mapema kabisa kabla ya mainstream media. Jumatano hii naona ndio story kubwa sana, lakini sisi tuliripoti jana hii story. Umeonaje baada ya kuona kwamba leo ndio imekuwa ni story kubwa sana kwenye media zote?
Unajua, mimi inanipa faraja kwa sababu kazi yetu ni kazi ambayo ni ngumu sana. Tunaporipoti kuna watu wanakubali, kuna wengine wanakataa, kuna wengine wanapinga, ila siku zote bahati nzuri muda ndo huwa unakuja unatoa uhalisia. Na kabla hata sisi kuripoti hii ishu ya Marekani kuzuia silaha, then baada ya masaa kadhaa ndo zikaja media kubwa kama BBC na kina Pat Sharma wengine. Pia tuliongelea kabla ya Israel kulaunch offensive yake ya kuingia Rafah, na tukaidiscuss na tukasema kwamba tathmini ni kwamba bado NETANYAHU ataingia, na baada ya masaa kadhaa ni kweli akaingia. Kwa hiyo inatupa faraja sana kuonyesha kwamba analysis zetu ni analysis ambazo japokuwa baadhi ya watu hawazielewi, lakini ni analysis ambazo zina misingi sahihi, ni facts zinazoongea, ni logic ambazo zinaongea.
Yeah.
And hiyo ya kwanza kwamba especially hapa karibuni hata wana SnS wamekuwa wanafurahi sana, wanasema SnS kwa kweli mumekuwa mko moto sana, yani mko kwenye level hata ya media zile kubwa. Sometimes mnakuwa mko either level sawa, mnaenda kasi sawa na media kubwa, na sometimes mnakuwa hata ahead ya hizo media kubwa. Kwa hiyo inatupa faraja sana.
Na labda naomba kuongezea hapo hapo, kuna siku niliwahi kugusia kwenye chambuzi kwamba kazi ya uchambuzi si kazi ambayo ni nyepesi kama alivyosema Sma, lakini ni kazi nzuri kwa sababu ni kazi ambayo kama ni tunasema ni kama wito, lakini pia mchambuzi unatakiwa kwanza, ambacho tunakifanya SnS kwamba cha kwanza tunatakiwa tujue, ili ulielewe tukio la leo lazima ujue jana yake, matukio ya jana yamelifikishaje tukio la leo mpaka limekuwa hivi. Baada ya sasa ya jana ukishaiona yani historia ile vizuri, ndo unaiongelea leo sasa, ambayo ndo kuna tukio halisi. Ukishamaliza hapo sasa, unatakiwa pia mchambuzi ufanye prediction, na ndo sehemu kubwa sana hiyo, na ndo ngumu hiyo ya uchambuzi, kwamba kitatokea nini, what is the aftermath, kwamba nini kinatokea, yani kesho itakuwaje. Kwa hiyo huo ndo uchambuzi na ndo essence ya uchambuzi, kwamba jana, leo, kesho, ambacho ndo SnS tumekuwa tunajitahidi kukifanya. Nadhani ndo na watu wana kiappreciate kama alivyosema DJ Sma, lakini critics pia zinakuwa zipo, lakini na imani with due time kazi tunayoifanya hii na nini, watu wenyewe wataona. Kwa sababu pia tunachokifanya sisi kama ni chakula tunakuwa tumekitafuna, ina maana kinachobakia ili iwe rahisi zaidi ya kwa audience au wafuatiliaji wetu wanaotufuatilia sisi, tunawachambulia, tunawarahisishia zaidi, tunawaletea vitu vigumu katika lugha rahisi na katika wepesi zaidi na uhakika zaidi, ili wao waweze kuelewa vizuri na kujua nini kinachoendelea.
Sasa wakati tunaongea asubuhi kuhusiana na kwamba hii story imekuwa kubwa kwenye mainstream, Ali ulisema kwamba you don't buy this, kwamba huamini sana kwamba maswahiba hawa hawawezi kugombana. Kwa nini?
Ni kweli kweli. Kwanza ndio maana nikasema kama alivyosema Sma kwamba uchambuzi sio jambo gumu, sio jambo jepesi, kwa sababu unatakiwa utumie akili nyingi sana, na kama kunakuwa kuna michezo hapo katikati in between, wewe unatakiwa uitumie, kwa sababu kumbuka kulikuwepo kuna military assistance package kwenda kwa Israeli ya dola bilioni 8. Achana na hiyo, Israeli huwa katika ile military expenditure ya Marekani ya zaidi ya dola milioni 900. Israeli huwaga anapewa msaada wa kijeshi wa zaidi ya dola bilioni 3. Kwa hiyo kwanza unaangalia pia urafiki wao ukoje, ni unconditional. Sawa, sasa hivi tunaweza tukaona kwamba kwa Marekani hii imekaa vibaya. Sasa kama imekaa vibaya kwa US, anaweza vipi kwenda sawa na hii international pressure ambayo imetokea? Kwa sababu hii kitu ina tarnish reputation ya Marekani, inaharibu sera za Marekani za kimataifa. Lakini kama tunavyosema mpaka hapa palipofikia, ina maana Marekani pia ana mchango wake, ameendelea kumuuzia silaha. Je, hizi casualties zote ambazo zimetokea, Marekani ana mchango wake? Lakini tunaachana na hapo, tunakuja tena tunaangalia kitu kingine ambacho pia kina alarm kwamba mbali na hapo kuna kauli zimetolewa jana, ameongea John Kirby. John Kirby huyu anakuwa ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Akaongea, lakini akaja akaongea Miller, huyo anakuwa ni msemaji wa State Department, umeona. Sasa ni kama inakuwapo ni kama kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu, akawa kaongea. Sasa unaangalia, tukianza tukaangalia kauli ya kwanza, Mark Miller yeye alichokifanya kitu ambacho ni common, wao wame downplay, umeona, wame downplay ile movement ya Israel, wakasema kwamba Israel ametutafuta, lakini alichokisema yeye ile it's not an offensive in such, kwamba sio shambulio la kivile. Hii ni kama yani ni kama wamefanya operation ndogo kama tulivyosema SnS tumekuwa tunagusia. Kuna kitu kimoja nilisema, unajua unapopigana vita huwezi ukapigana vita bila supplies, yani, na ndio maana moja ya mbinu kubwa sana ya kushinda vita, kama ukiweza kukata supplies, yani war supplies, yani ukakata ile njia ya ugavi wa mahitaji ya adui yako ambao unapigana naye, utamshinda. Kwa nini? Kwa sababu vita vinahitaji silaha, vita vinahitaji chakula. Sasa wanajeshi watahitaji kula, watahitaji silaha. Sasa ukiweza kuvidhibiti hivyo ukavikata, hapo utamshinda adui, kwa sababu risasi ataishiwa, utampiga. Umeona? Na tunaangalia resilience ya Hamas mpaka sasa hivi, tukijiuliza hivi Hamas, hamna mtu, kama nimewahi kusema hichi kitu, hamna mtu aliotegemea wangeweza kuwa resilient kiasi hichi mpaka kufikia sasa hivi mwezi wa sita, kaeneo kadogo tu, kaeneo kadogo sana, alafu nguvu ambayo imetumika na Israeli ni kubwa sana. Hamna mtu aliotegemea kwamba vita vingeenda mpaka muda huu ambao tunaona vinaendelea, hamna mtu aliotegemea. Sasa unaweza ukaona kwamba ni resilience kubwa kiasi gani, wenyewe watakuwa wanajiuliza. Mimi nilikuwa najiuliza sana, hawa hostage wako wapi? Hilo swali nimekuwa najiuliza, labda leo Smart atanisaidia kulijibu, kwa sababu ile eneo iko surveillance na satellites, ile eneo la Gaza. Amerika wamelipia hizi sasa hivi, kama tunajua kuna hizi kampuni ambazo zina offer satellite services wamelipia, wako in contact na baadhi ya makampuni duniani, wana offer. Hata wewe ukitaka pia hao kampuni wanakupa hizo feeds na nini, wamelipia. Wana drones, tunaona Ujerumani ilipeleka wataalam pale kwa ajili tu ya hivyo, yani kufanya surveillance na nini, umeona, tunaona vitu kama hivyo. Mjiulize, hawa hostage wako wapi? Sawa, wanaweza wakawa underground wapi? Na eneo lile ni dogo sana, kwa nini wameshindwa Israel? Kwa hiyo pia hapa tunaweza tukaona kwamba kwa Hamas ni hiyo ni hatua kubwa sana. Sasa narudi pale pale kwenye pointi yangu kwamba mimi bado sijaamini kwamba hii hatua ya Marekani kwamba naona kama ni hatua ambayo inakuja kama kiini macho, naweza nikasema hivyo kwamba kutuaminisha, lakini pia hata kama sio kiini macho haitosaidia kitu, kwa sababu Benjamin NETANYAHU alishasema sisi tutaenda mbele, iwe kwa msaada wenu, sio kwa msaada wa Marekani, sisi tutaenda mbele. Yule jamaa yule alisema hivyo, na unaweza ukaangalia baada ya kuwa akasema hivyo, amesema hiyo kauli, nini kilichotokea? Wa upande wa Marekani wamesema hivyo, lakini jana pia Benjamin NETANYAHU pia ametoa kauli kaongea, na waziri wa ulinzi Yoav Gallant amesema kwamba walifanya ile operation kwa haraka haraka kuepusha asijiimarishe Hamas. I think kuna kitu labda, huwezi jua intelligence, mambo ya kijeshi, kuna kitu labda walihisi, lakini yote kwa yote kuna kitu walihint ambacho wamehint upande wa Marekani wamehint, ina maana kulikuwa kuna mawasiliano, na upande wa Benjamin NETANYAHU pia kaongea, amehint, wote wametoa kauli kwamba wamefanya hivyo, kulikuwa kuna nini, kuna operation, wana aim kwenye supplies, yani ina maana wameshaona kwamba hii ngoma ngumu, huyu ili tumshinde tupate anapatia wapi silaha, anapatia wapi chakula. Tunajua kwamba wameshazuia wale, hamna chakula kuingia. Unaona mbinu walioitumia, walisha besiege. Hata mwanzo walichokifanya wali besiege mpaka maji yalikuwa hamna. If kama watu wanakumbuka ile the first time walizingira Gaza, wakakata maji, wakakata vitu vyote. Lakini mjiulize, hao wanatoa wapi? Wana storage ya chakula chini au inakuwaje? Sawa, tunajua na mifumo ya tunnels ambao pia mimi ndo nahisi hivyo kwa mimi, yani nahisi the way ambao wale wana strength yao na nini ni kupitia mfumo wao wa tunnel networks yule. Umeona? Sasa ina maana hata mateka watakuwa ni humo, lakini ni wapi? Ina maana kwa nini hao wameshindwa? Yani technology superiority na kila kitu, wana maua analysts na nini, wameshindwa kugundua. Umeona? Tunatoka hapo tunakuja pia tunaangalia kama nilivyosema, haiwezi pia hii hatua haiwezi kubadilisha kitu kwa sababu wanajiamini pia Israeli. Israeli mkumbuke pia tayari alikuwa na silaha nyingine kanunua. It means kwamba sio kama hana stockpile ya silaha nyingine, na silaha ambazo hizo wamekuwa wananunua ni kama hayo ma GBU GB28 hayo ya mabunker buster missiles, umeona, na nanili. Na ukiongelea kama ni missile pia wao wanatengeneza missiles zao.
Ndio maana nikasema haitobadilisha chochote. Wanatengeneza ile tulioifanyia nanili ile Rampage ambayo inasemekana waliitumia Iran, ile Rampage missile ambayo inatengenezwa na Elbit, kampuni ya Elbit Systems ile pale. Tunaona paka India mwenyewe sasa hivi imesemekana anataka aipurchase, kwa sababu nimekuwa nawaambia, tunaongea hapa tunasema kwamba vita ndo sehemu pekee yani matangazo biashara. Kwa hiyo vita ndo sehemu, silaha yako ikifanya vizuri watu watainunua pale. Yaani nchi nyingine zinaangalia hizi, nchi nyingine zinaangalia ambazo haziwezi kutengeneza. Maana nchi kama India kwenye silaha kusema kweli hawako vizuri. Wana BrahMos walizotengeneza ya wao na Urusi, na hii walikuwa kushirikiana na Urusi na ndio wanataka kuchukua hii. Brazil pia kaonesha interest ya kuchukua silaha kwa Israeli. Unaweza ukaona hapo, najaribu kuonesha point ile kwamba wenyewe Israeli tayari wana uwezo wa kujitengenezea silaha zao. Umeona wana makampuni yao pale ni mengi sana, yani military industry yao hawako vibaya. Unaweza ukaona hata hizo ya defense zao hizo tunazoziongelea zinafanya vizuri, sijui Arrow, Arrow 3, Arrow ngapi. Unaweza ukaona the Iron Dome zile ni wenyewe wametengeneza wao kwa msaada, japokuwa unakuta na Wamarekani wanashiriki, lakini mostly ni wao. Kuna hiyo kampuni inaitwa Rafael Ironini, lakini ndi moja ya makampuni yanayoshiriki. Kwa hiyo najaribu tu kuonyesha kwamba uwezo pia wao kama wao kwa kuanzia nini wanao. Ina maana kama alivyosema Sma pia haiwezi kawazuia. Kilichonishtusha kwamba kwa nini Americans wa downplay, lakini at the same time kauli nyingine walioiongelea kwamba wakati wanafanya hii press briefing, yani kuongea na vyombo vya habari kubrief, wakaongelea kitu kimoja, wakasema kwamba bwana hawa Hamas, kwa sababu kuna negotiations ziko zinaendelea Cairo. Nitakuja upande wa Hamas wamesemaje, lakini tuongelee kwa upande wa Marekani wakasemaje, kwa sababu Hamas walisema sisi Marekani anajua tumeshakubali, tumekubali terms zao, yani tumekubali tusitishe mapigano kwa terms zao. Unaona sasa, kwa sababu wale Hamas walishagundua hapa hii ngoma ngumu kwa huyu NETANYAHU. Umeona, ngoja tukubali pia wakaona hapa tuna save maisha ya watu na nini, ngoja tukubali. Wakafanya hivyo. Huku kurudi upande wa NETANYAHU wakaona kama tunavyosema hali kule ni mbaya. Kwa hiyo these things unaweza ukaziona kwa nje hivyo, lakini haziko hivi. Umeona, basi kilichofanyika wao Marekani wamesema kitu kimoja kwamba sisi na Hamas ndo mwenye shida, yaani hakukubali kama anavyosema kakubali, alileta yale matakwa yake, umeona, lakini kama kwenye ku negotiate tena, yani akataka tena matakwa mengine, yani akayamodify yale matakwa, sio yale yaliyotakiwa. Unaona sasa kauli hapo zinakinzana. Hamas anatuambia hivi, hawa wanatuambia hivi. Maana Hamas na wenyewe wameongea wakasema sisi sio tulioshambulia, Israeli ndiyo aliyeshambulia. Hamas ndio wamesema hivyo. Yaani juzi haya mashambulizi tunaongea, wanadai wao hawakuanza kushambulia. Israeli ndo wao waliweka silaha chini, Israeli ndo kaanza. Wakasema kama wataendelea hivi, wao nao watajibu nini? Mashambulizi, na hapato kuwa na ceasefire tena. Unaona hapo? Ana hapato kuwa na nini? Na ceasefire tena upande wa na wakasemaje? The ball is on Benjamin NETANYAHU na wa kabineti yake. Yani mpira wao wameshamaliza, upo kwa Benjamin NETANYAHU na kabineti yake. Kwa hiyo nimejaribu kuongelea upande wote huku, nimeongelea huku, lakini nikasema kwa upande wa Marekani, Marekani huwezi ukatoa blame. Yani sasa hivi Marekani anajaribu tu kucheza ile kisiasa pia naye kujitoa nini, kujitoa ubaya, kwa sababu nyumbani ukija politically, kiuchaguzi mambo ni magumu kwa Joe Biden, lakini kimataifa pia image yake imekuwa tarnished, inaharibika. Anatengeneza vipi picha yake kimataifa ambayo inaharibika? Unaweza ukaliangalia kwa nje, lakini don't buy it. Of course wamezuia hizo, wanasema zaidi ya missiles 3,000, I mean, kuna hizi ambazo zina unakuta kila moja ina milipuko zaidi ya kilo 900. So mchezo mlipuko kilo 900 huo mmoja, yani kilo 900 missile moja, wanasema zilikuwa kati ya 1,700 hivi, alafu zingine zilizobaki 1,000 hiyo na 800 zinakuwa zenye warheads zile, yani I mean hiyo tunaongelea warheads za kilo 250. Kwa hiyo unaweza ukaona ni makombora mazito kiasi gani. Lakini pia ningeomba kuuliza swali jingine, I think nitauliza hili swali kwa Sma. Umeona, mimi kwa akili yangu mimi ninavyojua huwezi ukawapata hostage, kwa sababu mimi kama nina hostage nikiona nakaribia kushindwa basi naua hostage. Ndio tunaonaga iko hivyo kwamba sinapoteza. Sasa sijui, mimi sioni kama hao hostage watapatikana kwa njia ya kijeshi, kwa mimi kwa akili yangu ilivyo inavyoona. Sasa sijui labda atakavyoongea Sma naye atagusia ili kuona kwamba hii issue ya hostage mwisho wake ni nini, yani mwisho wake ni nini, wanaweza wakawapata hostage wote alive bila Hamas kuridhia.
Okay, so Sma liweke hilo swali hiyo concern ya Ali. Nataka nikuulize, nimeona Israel wanasema kwamba kusitisha hizo silaha kutahatarisha mazungumzo ya kuwapata hao hostage au mateka, na hii imesemwa na maafisa wa juu wa Israel ambao wameionya Marekani kwamba kama huu uamuzi ambao wameuchukua wa kupause hizi silaha kwenda Israel kutaleta hizi shida. Unadhani hii concern ya Israel ina make sense?
Yes, ina make sense kwa sababu Marekani kama Marekani anajulikana ndo mshikaji mkubwa na sapota mkubwa wa Israel, ila Israel kwa muda mrefu sana amekuwa anapata sapoti kutoka nchi nyingine nyingi, na hichi ni kitu ambacho wanakuwa hawakitilii maanani, wanaangalia tu msaada unaotoka kwa Marekani. Kabla ya Marekani kuzuia, kuna nchi kadhaa ambazo tayari zilishazuia shipment au sapoti yao ya kisilaha kwenda kwa Israeli, na nitazitaja tu hapa kwa haraka haraka. Kuna Italy walishazuia, kuna Netherlands ambayo ni Holland walizuia, kuna Japan, kuna Spain, kuna Belgium. Hizo ni ambazo nimezitaja tu. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba japokuwa Marekani alikuwa anampa ndo asilimia kubwa ya silaha, lakini kuna nchi zingine ambazo pia zilikuwa zinamsaidia ambazo tayari zilishazuia sapoti yake kuendelea kumsupply Mwisraeli kwa silaha. Kwa hiyo tayari imemwathiri, cha kwanza. Cha pili, Israeli ana defense industry nzuri, lakini manufacturing capacity yake sio kubwa sana, na ndo maana asilimia kubwa ya silaha zake anazipata kutoka nje, lakini yeye ni mzuri sana kwenye kuexport technology. Ana teknolojia kwenye upande wa software na hardware ambao anayo ndo anai-export mara nyingi. Upande wa drones yuko vizuri, kuna Elbit ambayo tumeongelea, kuna Rafael Aerospace Agency ambayo pia wako vizuri, ila kusitishwa kwa msaada wa Marekani utakuwa una athari kubwa sana, na kwa sababu asilimia kubwa wanaitumia. Sasa ukiangalia stockpile ya Israeli sio kubwa kama stockpile ya Mrusi. Mrusi ana stockpile kubwa zaidi kushinda Mwisraeli, lakini Mrusi kwa kiasi fulani kuna baadhi pia ya silaha ambazo ameishiwa, na ndo maana akaenda zingine akazichukua kutoka Iran, kuna baadhi kazichukua, anachukua, kuna baadhi ya teknolojia anazichukua kutoka kwa Mchina, kuna baadhi anazichukua kutoka North Korea kwa kiduku. Kwa hiyo ukiangalia hata nchi kubwa kama Russia, iwapo bado kuna baadhi ya misaada anazichukua kutoka kwa nchi zingine, utaelewa kwamba ukali wa vita una consume kiasi gani silaha. So yes, it's true kusitisha kule na inaatharisha sio tu kwenye upande wa kisilaha, bali nchi mshikaji mkubwa wa Israeli kama Marekani anapositisha, then ina kitu kinaitwa ripple effect, itaathiri hata baadhi ya nchi zingine ambazo pia zinamsaidia Mwisraeli ziweze kupata nguvu au ziamue na zenyewe kusitisha silaha kwenda kwake. Kwa hiyo hiyo ni upande huo mmoja. Ali ameongelea masuala mawili kwamba kuhusu wapo wapi mateka. Kwenye vita kuna vita ambavyo watu wanapopigana specialized war, kwamba Hamas adui yake ni mtu mmoja tu ambaye ni Mwisraeli, na Hamas tangia 1987 mpaka tunapokuja, tangia kuundwa kwake, anakuwa ni adui yake mmoja ni Israeli. Kwa hiyo ametengeneza na kustadi aina ya vita ambavyo Israeli anapigana na capability zake, na hata kabla ya hili tukio kufanyika, ina maana walikuwa wamejipanga muda mrefu na wanaelewa, na nishaelewesha hapo kipindi cha nyuma kwamba bunker buster ambayo ina uwezo zaidi ni kufikia ambayo ndo na uwezo mkubwa zaidi ni futi 60, lakini tunnel za Hamas zinafikia mpaka futi 100 au baadhi ya sehemu mita 100. Kwa hiyo hata aina ya mahandaki walioyatengeneza huko chini yamekuwa specifically designed kwa ajili ya kupambana na Mwisraeli. Na mwanzo wakati ilivyoanza, Israeli walikuja na several options. Moja, walitaka ku flood, kwamba wavute maji kutoka katika bahari waingize kwenye matunnel, tunnel zijae. Zingine wakataka kuingiza gesi za sumu ili kuzuia. Wamezitengeneza in such a way ambazo sehemu moja ikiwa na madhara unaweza ukafunga ukaendelea kutumia njia nyingine. Yani it's amazing, ni mfumo ambao una mwingiliano mkubwa sana. It's a network. Hata ukikata sehemu moja bado nyingine itaendelea kufanya kazi. Na bingwa aliyeweza kuimplement hii strategy kwa ubora wake nimegusia ni Vietnam. Vietnam hakuwa na ndege, hakuwa na uwezo mkubwa wa kijeshi, lakini akajua Marekani anatumia zaidi ndege kudondosha mabomu. Kwa hiyo ndo akabuni system ya mahandaki na ikawa very effective. Na mwingine ambaye ameitumia very effective, na ni hichi pia ni kitu ambacho pia kinamkosti Mrusi, mwingine ambaye ameitumia very effective ni Muirani. Muirani anajua adui yake namba moja ni Muisraeli, na Muisraeli yuko vizuri angani, kwa maana kwamba ana ndege za kisasa na ana mizinga ya kisasa. Kwa hiyo katengeneza na ameandaa bezi zake za kijeshi na hata nuclear site zake ziko underground katika depth, katika kimo ambacho bunker buster haziwezi kufikia wala mabomu ya kawaida hayawezi kufikia. So ukielewa hivyo utaelewa kwamba adui anapojiandaa kupigana na adui fulani ambaye amemstudy vizuri, anakuwa anajiandaa specifically kwa ajili ya kupambana na yule. Na ndo maana nimesema several times, na baadhi ya wachambuzi ambao ni wabobezi wanakwambia Marekani hana uwezo wa kupigana conventional warfare na Mrusi. Kwa sababu gani? Tunaenda facts and logic. Marekani in the past 20 years, miaka 20 iliyopita na zaidi, amebadilisha vita vyake na doctrine yake na jinsi anavyopigana kupigana urban warfare na watu ambao ni terrorist. Ndio ile wanakwambia fight against terrorism. Kwa hiyo alitoka kwenye shift ya kipindi cha Cold War ambayo ilikuwa ni vita vya peer to peer, kwamba unapigana na mtu ambaye mko level moja. Kwa hiyo kipindi cha nyuma alikuwa na jeshi ambalo lilikuwa lina uwezo wa kupambana na mpinzani wake ambaye ni Mrusi. Baada ya collapse Soviet Union na Urusi, kipindi kile tuliongelea nadhani jana, ile miaka 10 ambayo ilikuwa ina udhaifu, akaona kwamba huyu sasa hivi kijeshi sio mpinzani wetu, akabadilisha uwezo wake na doctrine zake na mafunzo yake na silaha zake na kila kitu chake kuweza kupigana vita vya watu kama kina Taliban, watu kama kina Al-Qaeda, watu kama ISIS. Kwa hiyo itamchukua muda tena kuanza kubadilisha mfumo wake na doctrine yake kuwa iwe na uwezo wa kukabiliana tena na jeshi ambayo ni peer to peer kama Mrusi. So tukirudi huku ndo Hamas alijiandaa kwa ajili ya kupambana na Mwisraeli na mahandaki yake ambayo ameandaa yako chini, and the only leverage ambayo Hamas anayo ni hao mateka. Wakiondoka hao mateka, Hamas hana leverage nyingine yoyote dhidi ya Mwisraeli. Ila hapa naomba nigusie kitu kimoja muhimu sana ambacho kitapelekea watu waelewe kwa nini kuna wakati Marekani na serikali ya Biden inakuwa dhidi ya Israeli. Hapa kuna vitu viwili inabidi tutofautishe. Kuna Israeli na kuna serikali ya NETANYAHU. Marekani ataendelea kuisupport Israeli daima na milele mpaka hapo Mungu atakapotaka, ila sapoti yake dhidi ya serikali ya NETANYAHU ndo hii ambayo inakuwa ina ugumu sana kuisupport serikali ya NETANYAHU, kwa sababu serikali ya NETANYAHU imefanya kitu ambacho serikali zote za nyuma za kipindi cha nyuma hakijawahi kufanya. Serikali ya Israeli imekuwa ni katili, imekuwa inaua, kumekuwa kuna mapigano ya hapa na pale kati yao na Hamas, bombardment, lakini ilikuwa sio muda mrefu na haikuwa ina madhara makubwa kama waliofanya serikali ya NETANYAHU. So anachokifanya Marekani kusitisha silaha na kuruhusu Security Council ipitishe ile mswada wa kuitaka Israeli kusitisha mapigano ni specifically dhidi ya serikali ya Israeli, dhidi ya serikali iliyoko madarakani ya NETANYAHU, kwa sababu wamekuwa ni kiburi, wamekuwa hawataki kufuata maelekezo. Matokeo yake Biden amejikuta kwenye wakati mgumu sana kimataifa. Wao ndo wanaosema kwamba sisi ndo watu wa demokrasia, sisi ndo watu wa haki za binadamu, sisi ndo watu ambao tunajali utu, lakini sapoti yake kwa serikali ya NETANYAHU imeleta taswira tofauti, so amejikuta kwenye wakati mgumu sana. So naomba watu waelewe kwamba sapoti ya Marekani kwenda Israeli itaendelea, lakini ugumu wote na matatizo yote yanakuja sapoti ya Marekani au serikali ya Biden kwenda kwa serikali ya NETANYAHU, Na tumeomba na several times NETANYAHU sometimes anajibu jeuri, anaiongelea vibaya serikali ya Marekani, ana mind alisitisha ziara ya kwenda Marekani baada ya Marekani kuruhusu mswada wa kupitishwa kwa Umoja wa Mataifa kuzuia kutaka vita visitishwe. So watu wakiweza kuelewa kwamba hapa kuna vitu viwili, kuna Israeli na kuna serikali ya NETANYAHU, wataelewa kwa nini kuna baadhi ya vitu kama hivi vinatokea.
Kuna mwandishi wa Al Jazeera anaitwa Daoud Kuttab ameandika makala ina kichwa cha habari kinasema USA and Israel are playing a dangerous game, kwamba Marekani na Israel wanacheza mchezo hatari.
Naam.
So anasema kwamba if a deal for a lasting ceasefire is not concluded, Israel will be exposed as the true spoiler of peace and US as a dishonest broker, kwamba kama hii deal ya kusitishwa mapigano isipokamilishwa, Israel ataonekana kama ni mvurugaji wa amani na vile vile huyu Marekani ataonekana sio mwaminifu. Na anaendelea kusema kwamba there are already indication that the two are playing a game trying to sell to the global public unconvincing narratives that Israel was not aware of the deal that was proposed to Hamas and that the US opposes an Israel operation of Rafah. Kwa sababu tumeona msemaji yule Miller alisema kwamba wao hawakuridhia jeshi la Israel kushambulia Rafah, lakini anaungana na wewe ulichokisema mwanzoni kwamba ni kama vile Marekani inatengeneza, unajua ile mnafanya kitu chumbani alafu nje mnakuja kuongea kingine ili muonekane kwamba nyinyi mko tofauti. Kwa mfano labda mtu ana mtoto ambaye anatakiwa muonye, kwa nje anamuonya ili tu kuwaridhisheni nyinyi, lakini bado anaendelea kumdekeza.
Yeah.
Unakubaliana na maoni ya Daoud Kuttab?
Kwanza kwa upande wangu mimi kusema kweli, huyo Daoud Kuttab mimi nilikuwa sijamsoma, yani sijaona hiyo article yake. Ni kitu ambacho mimi nimekaa nimekiwaza, yani nimefanya yani kuangalia situation scenario zote, lakini alichokiongea pia Sma, of course kuna rift yani kati ya Benjamin jamaa yule maamuzi yake, umeona Americans wao kama wao, of course wao walikuwa wanamchukulia ni mtu strong. Israeli yenyewe kama tunavyosema huwa ni shujaa wao kwa Israeli, lakini we said it, tuliongelea hivyo mara ya mwisho, umeona. Lakini sasa aftermath ya kile alichokifanya na yani mambo alikuwa anayafanya mengine, yani ni yani na imani hata wenyewe Marekani walikuwa hawategemei, maana hata wenyewe vita wamepigana vingi, umeona, lakini hatukuona hizi casualties, yani haya madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza. Lakini sasa unaona kwamba mwisho wa siku pia imeanza kumrudisha nyuma mpaka Biden mwenyewe kwenye mambo ya kisiasa, yani hali yake ya kisiasa kwenye uchaguzi ujao inamwathiri. Ukiona maandamano ya vyuoni, umeona, lakini poll results zile kukubalika kwake kunashuka, kumeshuka, si ndio? Kwa hiyo moja kwa moja kwake haijakaa sawa. Lakini tunaona pia Lapid alienda pale, Lapid ambayo ni opposition yule upande wa Israel, na opposition wenyewe kama kina Lapid wenyewe wamekuwa wana push kwamba wanajaribu kukaa upande wa public. Unajua wazee wa siasa upinzani wenyewe wanakuwa wanakaa upande wa public kwamba public inataka nini, public inataka hostage. Kwa hiyo wenyewe wakawa wana push hizi negotiations zifanyaje, zifanyike. Na hata alivyoenda Lapid Marekani, NETANYAHU alichukia sana. Kwa hiyo hiyo pia inawezekana, kwa sababu lazima engo zote tuziangalie. Lakini kubwa zaidi mimi kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba kwa sababu wao wasinge downplay, yani wasingeonesha yani kwamba hichi kitu sio kikubwa sana. Umeona, kuna mzee mmoja jana nilimsikiliza, like unaweza ukacheka kama kitu kizuri, lakini si kitu kizuri. Yule mzee anasema mimi nina miaka 65, sijawahi kuona vita kama hivi. Anakwambia sijawahi kuona vita kama hivi, yanapigwa mabomu, umeona, anakwambia anapigwa anakwambia drone zote zimeshambulia kwetu, mizinga yote imeshambuliwa kwetu, yani ndege kila sehemu mabomu. Anasema yani mimi sijawahi kuona kabisa hichi kitu. Anasema nimepigana, yani nimeona vita vingi na miaka 65 hapa nilipo. Yule mzee akasema na mimi kosa nilofanya nilikuwa niondoke, sio Israeli alisema watu wa evacuate waondoke. Akasema nilikuwa niondoke, lakini kuna kijana hapa aliumia, mimi ikabidi nimsaidie. Umeona, ikabidi nimsaidie, tukamsaidia, ndo nikachelewa kuondoka. Lakini ningeondoka, yani ange evacuate, angeenda kule sehemu ambayo wenyewe Israel wamesema. Lakini sasa hiyo sehemu hamna. Lakini pia tunaona Umoja wa Mataifa pia wametoa kauli, Antonio Guterres ametoa kauli Kama kawaida amelaani sana, ameongea kwa yani emotional sana, of course anaongeaga emotional. Sasa hatujui hata kama ni hypocrisy na nini, kama ni unafiki, lakini very emotional ameongea kwa sababu ni helpless. Yani wewe UN una faida gani kama mambo kama yanatokea, umeona? Kwa hiyo yeye kaongea sana, na kama tulivyosema hata bibi mwenyewe Benjamin NETANYAHU simu zake alikuwa huwa hapokeagi, lakini pia kuna tetesi zimetoka, sio tetesi, ni kama reports zimetoka za jambo la nanili la kwamba Israeli imeomba Marekani isitishe msaada wa UN, yani UN funding, kupeleka funds kwa UN endapo UN atapitisha, kwa sababu kuna hoja inataka iletwe ya Palestina kuwa taifa, yani kuwa mwanachama wa kudumu wa Umoja wa Mataifa wa UN, kwa sababu sasa hivi Palestina si mwanachama wa kudumu, umeona? Na unaweza ukashangaa ni jambo kuwa mwanachama wa kudumu wala sio jambo kubwa, zimepata nchi za kawaida tu, nchi kama Kosovo, umeona, lakini kwa Palestina imekuwa ni issue, na juzi Marekani aliveto, kwa hiyo linasemekana litaletwa tena. Hapo ndo tutaona pia hili tunasema hypocrisy. Huyo Marekani amekopa anasema mimi nataka Palestina, tunataka two state solution, kwa maana Palestina wewe na taifa lao, akaja akaveto, umeona. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, kwa mimi nimeona hivyo ni kama game, kwa sababu wale kauli walizosema wao wame downplay kilichofanyika na Israel kwamba ilikuwa operation tu ya kawaida, lakini cha pili wameishusha kwamba wakasema huyu Hamas anakosea hizi terms, anasema asitulaumu kabisa sisi hizi terms zake, umeona, terms zake sio, umeona. Lakini nasema mimi mwenyewe nimesema ni kwamba yani kuna game, yani it's not like it seems, yani ni iko hivyo yani, kwa hiyo ni hivyo, na wala sikuwa nimeona hicho alichokisema huyo jamaa, lakini tu ni wa brief kidogo. DJ Sma aligusia hizi bunker buster, kuna wengine watakuwa bado hawajazielewa. Hii ni aina ya makombora ambayo mara nyingi yanakuwa ni cruise missile, yani yale makombora ambayo sio yanayotoka nje ya anga ya dunia. Cruise missile ni ya umumu na ni atmosphere yani ya dunia. Sasa ni makombora ambayo kazi yake kubwa ni kuvunja fortification, yani kuvunja yale maeneo ambayo ni kama yana ngome ngumu, zege na nini. Ndo pale akasema Sma kwamba zege ambayo imeimara ile yenye urefu wa futi 60, bunker buster ina kama futi 30, ile huwa inaingia na inapiga, alafu imetengenezwa kwanza ipenetrate, kuikiingiza kile kichwa cha kilipuzi katika umbali fulani, na ikishafika pale ilipuke. Zimetengenezwa hivyo. Ndo kuna kama hizi Storm Shadow ambazo zimepelekwa Ukraine za Uingereza, lakini pia kuna kama hizo GB28 ambazo yale majengo watu waliokuwa wanaona linadondoka jengo, yani gorofa linashuka mazima, ndo hizo sasa kazi yake zilikuwa zinatumika.
Tuhame kidogo, kuna yale maandamano yalikuwa yanafanyika kwenye vyuo, naamini mlikuwa mnayafuatilia. Sasa kuna habari hapa wanasema kwamba Marekani inaanzisha, huu ni mswada ama inachukua hatua ambayo hii itafanya wanafunzi wote wa kimataifa ambao walikuwa wanaandamana na waliokamatwa wawe deported, watafukuzwa Marekani, na hii ni kwa sababu ya kushutumiwa kwamba ni wako kinyume ama wanawachukia Wayahudi, yani antisemitism, na kwamba registration hii hapa inataka visa zao ziwe revoked, na ndo hivyo sasa wasiweze kuwa na haki ya kuishi nchini Marekani. Lakini ndio hivyo, wanafunzi kama 2000 walikuwa washakamatwa kwenye wiki kadhaa zilizopita. Aliyewasilisha hii measure anaitwa Congressman Andy Ogles. Marekani naona haikupenda kabisa haya maandamano ya wanafunzi kwenye vyuo hivi vikuu.
Yaani sijui lini Marekani atakuja kujifunza kwamba kutumia nguvu sio solution, na nilitegemea kwamba huenda wangejifunza walivyoiwekea vikwazo hivi vya mwisho Huawei kuzuia wasitumie teknolojia yao. Ndani ya miaka 5 Huawei amerudi akiwa bora zaidi, na leo Huawei tena nani, Marekani tena imeweka vikwazo Intel na AMD wasiuzie chip China. It's exactly the same thing. Baada ya muda watarudi tena nguvu zaidi. Iran kaikiwa vikwazo miaka na miaka, miongo kadhaa, tumeona ubora wake wa kimilitary industrial complex. Urusi tumeona the same. Sasa sijui Marekani watakuja kujifunza lini kwamba nguvu sio the only solution. Unapofanya hivi, unatumia nguvu, utasuppress muda mfupi. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni people will look for an alternative.
Utawapiga chini, utawazuia, wataondoka, then wataangalia alternative. And trust me, once wakipata alternative hutoweza kuwarudisha tena warudi kwako. So hivi alafu kitu cha ukweli huwa hakihitaji, yani kama uko kwenye haki huwa hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana kama hizi mpaka miswada kwa ajili ya kuzuia. Okay, utawazuia raia wa kigeni. What about raia wa Kimarekani ambao wanaandamana? Kati ya wanaoandamana, na ndo vitu ambavyo mainstream media hairipoti, wako majews, wapo Wayahudi. Na hichi ndo kitu pia natamani watu waelewe, watofautishe between Wayahudi na Zionist. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Wako Wayahudi Marekani ambao wako katika maandamano haya na ambao wanapinga serikali ya Kizayonisti ya Israeli inachokifanya, na wapo marabai, viongozi wa kidini wa Kiyahudi ambao wanapinga serikali ya Kizayonisti inachokifanya. So upande mmoja mtazuia raia wa kawaida, raia wa kigeni au tuseme 2,000. What about the rest wa Kimarekani wakifanya maandamano? So at the end of the day mimi nabaki tu najiuliza kichwani kwangu, Marekani atajifunza lini diplomacy? Kwamba sometimes vitu sio kila kitu kinahitaji nguvu. Sometimes unahitaji, na ndio maana juzi mmetoka kuongelea Mchina kaenda Ulaya, kaenda kufanya diplomasia, Mrusi yuko tayari kwa ajili ya diplomasia, ila upande wa Marekani na wenzao ndo hawataki kutumia diplomasia wao, kila kitu ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu, na ni kwa sababu wanashindwa kukubali kwamba sasa hivi tumemove, tumetoka kwenye unipolar world, tumeingia kwenye multipolar world.
Pola.
Umeona kwamba game imebadilika, lakini wanajikuta wana wakati mgumu sana kukubaliana na hili. So jibu ya swali hilo naomba niishie hapo na Ali achomeke, aliongelee, then tukimaliza nitakuja kuongelea kuna mkuu wa Hamas Osama Hamedi, kuna aliongea vitu kadhaa vizuri sana, vitu vya uzito, lakini naomba niishie kwanza hapo kwa sasa hivi.
Sawa.
Kabla hujaanza Ali, nisome tweet ya huyu Congressman Representative Eddie Ogles ambaye ameandika, "My message is clear. If you are a student visa holder rioting against American values and for Hamas terrorists, you can go study abroad in Gaza." Kwamba ujumbe wake yeye uko wazi kwamba kama wewe ni mwanafunzi ambaye una shikilia visa na unaandamana dhidi ya maadili ya Kimarekani kwa ajili ya magaidi wa Hamas, unaweza kwenda kusoma nje huko Gaza. Alafu ameriposti hii hapa ni ya huyu anaitwa Henry Rogers ambaye yeye amesema, "Exclusive: House Republicans introduce legislation to send Hamas sympathizing student visa holders home," kwamba wanaowahurumia Hamas, wanafunzi wanaolia na Hamas. Unaona lugha wanazozitumia, eh?
Kuna lugha huwa inatumika fulani vya kuonesha Semitism. Kwanza taongea vitu kama viwili hivi. Cha kwanza, haya sio maandamano ya kwanza kutokea kwenye historia ya Marekani au duniani. Ukiangalia maandamano mengi huwa yanaanzia vyuo. Wakati wa vita vya Vietnam kati ya Marekani na Vietnam walivyotangaza kuingia, unaambiwa wanachuo waliandamana sana, hawataki vita sana, waliandamana. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, na kuna mlolongo tu wa maandamano mengi sana huko nyuma ambayo yalikuwa yanaanzia vyuoni. Kwa nini haya? Umeona hiyo moja. Mbili, juzi kuna kauli ilitolewa na kwanza nibaki hapo hapo. Wale wanaoandamana pale sio tu hawa ambao walikuwa wanapinga. Kwa mfano kwenye UCLA, ile university ile ya California, kulikuwa kuna maandamano. Katika yale maandamano kulikuwa wale tu waandamanaji walikuwa upande wanaosupport Israeli, ila Wapalestina wakawa wengi na ukawa kuna clashes. Ikasemekana hata polisi walivyokuwa wanaenda, walikuwa wanaenda upande wa waandamanaji wa Palestina, which is not fair. Sio wote wameandamana, si wote wanavuruga amani, natakiwa wote wadhibitiwe nguvu sawa, lakini polisi wakawa na base huku kwa wale wa Palestina. Unaona shida ipo inapoanzia. Sasa sawa, unasema leo utawazuia hawa, utavunja visa yao. Kwanza kama alivyosema Sma, wale wenyewe wazawa pale unawafanya nini? Baada ya hao unakuja vipi kuhusu hawa ambao wa upande wa Israeli ambao pia wamesimama wanapingana na hawa, lakini na wenyewe si wamefanya kosa la kuandamana, napo inakuwaje? Inakuwa double standard, sio?
Sawa, hilo linaisha hapo. Joe Biden alitoa hotuba kuhusu ya maandamano, akasema waandamanaji wametest ya two American principles, na akasema ya kwanza ni freedom of expression. Yani Marekani miaka mingi imekuwa wana sera yao ya kujieleza. Yani ndo tunasema ndo sehemu unaweza ukaongea bila kuzuiwa chochote, na ndio maana hata siku ya kwanza kabisa ya maandamano kwenye analysis, Brother Sky wewe ulisema ukasema kwamba hii imekaaje hii Marekani sisi tumezoea wao wamekopo wana freedom of speech, imekaaje hii? Ndo naye akasema hapo wametest kitu hicho, lakini akasema sisi hatuwezi kuruhusu watu watumie vibaya uhuru kwa ajenda zao binafsi au kuharibu, lakini people watu wanaona kwamba nchi sio sahihi, sio sahihi kuua watoto wadogo ambao hawana kosa mpaka infants wameuliwa, sio sahihi collateral kama ile, wamama wanawake helpless wanauliwa, it's not right, sio sahihi. Watu wanaona wenyewe, ndio maana wanaingia wanafanya vile, kwa sababu kama alivyosema sema pia na wenyewe wazao wa Marekani wapo huko, unaambiwa kama yale ya Australia mpaka na walimu, sio tu huku si mnaona hawa wameandamana wanafunzi kule, mpaka na walimu walikuwa wanaingia barabarani. Umeona? Sasa ndagusia kitu kimoja. Marekani tunajua miaka yote imekuwa ni sehemu ambayo tunasema ni land of opportunities, na imejengwa sio, tukiuliza wazao wenyewe walikuwa ni wale ma Red Indians, lakini baada ya hapo kumekuwa kuna watu weusi, kumekuwa kuna Waingereza pale, yani mchanganyiko, kuna paka Wachina kama hao kina ma CEO ya Nvidia yule ni Mtaiwan, umeona? Yani hivyo, yani imejengwa na watu wengi sana, wa Jews wenyewe wa Israeli hao wamejenga Marekani mpaka kufikia pale Marekani ilipo. Kwa hiyo Marekani ina sera ya kumkubalia mtu yoyote. Sasa vitu kama hivyo wakianza kuvifanya, sera yao ina maana wanaijeopardize, wanaishusha hiyo sera yao. Na Joe Biden juzi kuna jambo aliongea, labda wape wasikilizaji wetu au wafuatiliaji wetu hakuwa wamelifuatilia hili jambo. Kuna kitu kilikuwa kimetokea, alitoa kauli ilileta shida. Alisema kwamba kuna nchi zenyewe zimekuwa wabaguzi, akaitaja China, akaitaja India, akaitaja Japan. Yes, hizo nchi, kama kuna nyingine hapo sikumbuki vizuri, lakini hizo specifically hizo. Akasema hizi nchi wamekuwa wabaguzi, ndio maana hawaendelei, waangalie Marekani. Baadaye ikabidi wawahi sana kuirekebisha ile kauli kwa sababu wa Indians walichukia. Tuliona Jaishankar yule anakuwaga ni one of the brilliant, yani one of the brilliant diplomats wa India, yani ni waziri wa mambo ya nje. Umeona, akaongea yule, akasema yani akalaani sana kwamba baadaye wakarekebisha wakasema hapana, sisi tulimaanisha kwamba mwe mna uchumi kama mna uchumi kama wa kwetu Marekani. Sisi mtu yoyote akija kwetu anaruhusiwa afanye kazi, umeona, anaruhusiwa aofa kile alichonacho, talent yake, umeona. Msiwe hivyo kama ambavyo anafanya Mchina kwamba au anavyofanya au anavyofanya ukienda China leo mtu wa nje ni ngumu, which is not right. Yani ilikuwa tu ni kauli ambayo na alisema off camera nadhani, yani sio kwenye hotuba, yani alikuwa anasema hivi ikawa recorded Joe Biden, umeona, ili nanilii sana hivyo. Kwa hiyo sasa tunaweza tukasema kwamba sera yao wao wanadai ni ya hivyo. Sasa kama ni ya hivyo, hii hatua ambayo inachukuliwa mbona kama ni isolation? Umeona, mbona kama ni isolation na ni nguvu kubwa ambayo inafanyaje, inakuwa imetumika. Na nadhani wanatumia push kubwa pia kwa sababu si uchaguzi nayo ina downplay ina downturn, yani inafifisha zile kampeni, maana huu ni muda wa kupambania kampeni kwenye majimbo na nini, alafu kuna vitu kama hivi unategemea inashusha hiyo.
Sma, tumalizie na ulichokuwa unataka kutuambia.
Cha kwanza, kuna mtu ambaye anaitwa Osama, au ngoja ni construct in a way ambayo watu wataelewa vizuri. Kwa ufupi kabisa, Hamas kukubali hii truce ni kama alivyosema Ali, is a master stroke. Is a very genius move. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sasa mimi na wewe tuna ugomvi, wewe au tuna ugomvi, wewe unasema unanidai 200, mimi nasema nakudai 300. Wewe utakapokubali, ina maana kuisha habari, hamna tena haja ya sisi kugombana. Kwa hiyo Hamas kakubali ceasefire, alafu Israeli kakataa. Kwa hiyo moja kwa moja inamuexpose Muisraeli lengo lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu as long as Hamas amekubali, ina maana alikuwa yuko tayari kurelease wale hostage.
Moja ya masharti ni kurelease wale hostage. Kwa hiyo ile imewa expose Marekani as supporter wa Israel na imemexpose Mwisraeli kwamba hawakuwa na nia ya kusitisha mapambano na walikuwa na nia ya kuendelea na vita. Hiyo ya kwanza. Cha pili, kuna kiongozi wa Hamas anaitwa Hamdani. Ameongea mambo mengi sana, lakini naomba nigusie ila kwa sababu kuna watu walikuwa wanauliza sana, Urusi vipi, anahusika vipi, mbona hatumsikii katika ishu ya Gaza na vitu kama hivyo. Unajua nchi kama Urusi, nchi kama China sio watu ambao naweza nikasema ni viherehere au kimbelembele ambao kila kitu wanataka waonekane wako mbele, na ushahidi ni jinsi Urusi alivyofanya vitu behind the scene mpaka Syria akarudishwa kwenye Arab League, na in the meantime wakati hayo yanaendelea, Mchina akafanya mediation behind the scene, tukaja kutangaziwa tu kwamba Israel, kwamba Saudi Arabia na Iran wamemaliza uadui na wako tayari kushirikiana pamoja. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinafanyika kimya kimya, so utakuja kugundua ni watu ambao sio watu ambao wako kimbelembele, kila kitu wanataka waonekane. Sasa kiongozi wa Hamas amezimwagia sifa kubwa sana Urusi na vile vile China. Kasema hawa watu tumekuwa tunawasiliana nao na wamekuwa wanakuwa na msaada mkubwa sana kwetu na wametukingia sana kifua, especially katika Umoja wa Mataifa, kwa sababu Marekani ilikuwa bila China na Mrusi walikuwa na lengo la kuifanya Gaza na Wapalestina waonekane ni watu wabaya na waonekane ni wagaidi, lakini Mchina na Mrusi ndo wamekuwa kipaumbele kutukingia sisi kifua. Na ikumbukwe kwamba pamoja na kwamba Israeli kapinga sana hii, viongozi wa Hamas walienda wakatembelea Urusi, viongozi wa Hamas walienda wakatembelea China. Kwa hiyo amesifia sana, lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, nadhani tunafahamu kwamba wamekubali truce, lakini wameomba na wamesisitiza wanataka nchi tano ziwe ndo security guarantor, ziwe ndo wadhamini na walinzi wa makubaliano hayo. Mojawapo kasisitiza awe ni Mrusi, wa pili ni China. So hichi ni kitu ambacho mimi ndo maana wanaongea na naongea kwa confidence, hata kama kipindi hicho watu waelewi kwamba Mrusi amekuwa ndo sura ya mabadiliko na amekuwa anaaminika sana na naweza nikasema ni Putin, watu wanamwamini sana kutokana na track record yake ya kuwa na msimamo ya kusimamia watu ambao ni washirika wake. Lakini kinyume na Marekani, mmoja wa marais wa Marekani alisema ni hatari kuwa mshirika wa Marekani, lakini ni hatari kuwa adui wa Marekani, lakini ni mbaya zaidi kuwa rafiki wa Marekani, kwa maana kwamba Marekani muda wowote maslahi yake yatakapoisha kwake anakuchinjia baharini, lakini imekuwa ni kinyume kwa Mrusi. So Hamas ametaka Mrusi, Mchina na akataja na nchi zingine tano, mojawapo ikiwa ni Brazil, mojawapo ikiwa ni South Africa. Hizo nchi ziwe ni wadhamini wa amani. So kwa wale ambao walikuwa wanauliza sana, wanataka kufahamu kuhusu uhusika wa Urusi na let's say China katika hivi vita, nadhani wamepata jibu direct kutoka kwa Hamas moja kwa moja. Hicho ni kitu ambacho nilitaka watu wafahamu, lakini pia kidogo katika hii kauli ya mwisho ambayo nimetoka kuiongelea hapa kwamba ni ujinga, na hii ni kauli ambayo imetoka kwa kiongozi wa juu kabisa Marekani. Alisema ni upumbavu mtu kuwa mshirika wa Marekani, lakini ni hatari kuwa, anasema ni ujinga kuwa dhidi ya Marekani, lakini ni hatari kuwa mshirika wa Marekani. Na jana tuliongelea tukagusia kidogo issue ya Navalny. Na Navalny kuna makala ambayo niliyatoa nikaelewesha in detail. Wakati inatoka watu waliibishia sana na wakasema wewe ni pro Putin unampingia nani, lakini jana Ali katoka kuongelea na hicho ni kitu ambacho iko on record. Marekani wenyewe wamekiri kwamba Putin hakuhusika na mauaji ya Navalny. Na haya vitu ambavyo wakati natengeneza yale makala na nikaongelea watu hawakuelewa, lakini at the end of the day kama siku zote wanavyosema facts and logic huwa baada ya muda zinakuja zinajisimamia. Na actually niliongelea watu ambao walimuua Yani ushahidi unaonyesha watu waliomuua Navalny ni hao hao washirika wake, ambao kwa sababu kabla ya kufa alipelekewa baadhi ya madawa katika jela na watu ambao wanasemekana ni kutoka Uingereza na Marekani. Na juzi kuna makala sasa hapa na join dots kidogo. Jana kuna makala ulitoa ambayo Ukraine walisema kwamba wame foil au wamezuia shambulio la kumuua Zelensky. Sasa ukiangalia lini imetoka hiyo taarifa, imetoka siku ambayo Putin anaapishwa. Kwa hiyo huwa wana tabia ya kutarnish, kuweka doa wakati chochote kizuri ambacho kinaelekea upande wa pili. Kwa hiyo hiyo ilitokea, ila ukiangalia wakati Navalny anauawa, aliuawa katika siku za uchaguzi.
Demonization.
Kwa hiyo ilitengenezwa ili kumdemonize na kumfanya Putin aonekane mbaya kipindi kile. Huwa wana tabia ya kutengeneza matukio wakati kuna tukio ambalo linaendelea, na hata kwenye huu ugaidi ambao ulitokea Moscow kwenye ile concert hall, original yake ilitakiwa itokee katika tarehe 7 au 8 ambayo ilikuwa ni siku chache kabla ya uchaguzi, lakini kulikuwa kuna msanii mkubwa sana ambaye alikuwa ni mshirika mkubwa sana wa Kremlin. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa ni mkali sana, wakashindwa. So ikabidi wasubiri mpaka siku ya kuja kuexecute ile nani. Kwa hiyo ukiweza kujoin dots utakuja kugundua kwamba wao huwa wanaweza wakakutoa kafara iwapo kwao itakuwa na maslahi zaidi kuliko wao kuendelea kubaki kuwa na wewe. Na cha mwisho ambayo nataka kusema, viongozi wengi sema ndio hivyo, bahati mbaya hivi vitu havipati sana nafasi kwenye mainstream media, lakini niliongelea jana, alikuwa mkuu wa MI6 na wengine wengi wanasema kwamba Israel miscalculated hivi vita, ali miscalculate na vinamkosti sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba sasa hivi yuko in a very tight spot. Same thing ambayo mshirika wake Marekani, lakini same thing hata Wamarekani walimiscalculate Ukraine. Kwa hiyo walifanya calculation ambazo zimebuma and wanajikuta wako kwenye mazingira magumu sana.
Mi nilikuwa naomba ni conclude kitu kimoja alikiongelea Sma hapo. Aliongelea Marekani. Nadhani pia kwenye analysis tulizofanya huko nyuma niligusia nikasema sera ya international policy, yani sera ya kimataifa ya Marekani, I think wanatakiwa wakae chini wa review kwa sababu haizai matunda. Tunaona watu ambao sera yake ndo kama hiyo. Mtu ambaye mimi namuona hana msaada na mimi ananipinga, huyu natakiwa nimtengenezee mazingira ya vikwazo, nimrudishe nyuma, kwa sababu wao si dola ndo ina nguvu, dola ndo silaha kubwa hivyo. Tunaona kina Venezuela, huko kina Maduro, tunaona kina North Korea, lakini wengine ndo vinaimarisha. North Korea leo ana ICBM, anaweza akamshambulia Marekani, umeona, ana hizo Hwasong ICBM, umeona. Haya, unakuja unaona Iran ndo nchi ya Middle East yenye ballistic missile, yani yenye missile program kubwa zaidi, na sasa hivi anaenda kwenye nuclear. Unaweza ukaona na ni powerful sasa hivi, umeona. Kwa hiyo yani inatakiwa ibadilike, lakini tu reflect sera ya Urusi ya kimataifa na China. Tuanze kwa Urusi hapo. Sma amegusia, lakini watu wasi make no mistake, yani watu wasichukulie labda Urusi labda ana uadui na Israeli. Hapana, Urusi amekuwepo ana maintain a balanced act, huwezi ukamsoma. Kwa nini? Nakupa mfano Iran na Saudi Arabia wana uadui, lakini huyu Urusi, Putin yuko vizuri na Saudi Arabia. Ndio maana Americans walivyoambia mtoeni huyu kwenye OPEC, acheni kuchukua mafuta yake. Saudi Arabia walikataa, na mpaka sometimes wao wananunua hadi mafuta, wananunua diesel ya Mrusi wanaifanyia uchakataji because it's very cheap, yani bei rahisi zaidi, anauza very cheap. Muda huo ukiangalia Urusi kama nilivyosema, ukiangalia pia akawa vizuri na Iran ambao hawa ni maadui wazito. Tofauti Marekani hapo ambacho angefanya, huyu Iran huyu mbishi mimi anitaki. Ndio kama hivi tunaona yupo yeye upande wa nani? Wa Saudi, lakini Mrusi huku kwa Iran yupo, wana urafiki, kwa Saudi yupo, ambao ni sera ambayo ni very good. Umeona, ni very good. Umeona, unaona sasa hivi ndio maana unakuta wanaona hawa ni trustworthy. Unaona Afrika ameanza kuingia kwenye baadhi ya nchi. Umeona, ni sera ambayo watu wanaangalia wanaona, sawa. Kwa hiyo sera ya kimataifa ya Russia imekaa hivyo. Kwa hiyo hata sasa hivi kwenye issue ya Israeli, Russia yani hatake side, lakini ikija kwenye veto kama hivyo atasimama huku, ikija kwenye hivi mpaka hivi atasimama huku. Ndio maana hata Israeli mwenyewe unaona anakuwa kama yani ni ngumu sana kumwelewa Russia na sera yake na Putin.
Moja tu ya mwisho, mfano mzuri kabisa aliongelea Ali katika balancing act ngumu kabisa. China na India ni maadui ambao hawaelewani kabisa, lakini Mrusi amekuwa ameweza mpaka sasa hivi imekuwa ni ngumu, amewezaje kubalance kuwa na uhusiano mzuri na Mchina na kuwa na uhusiano mzuri na Muindia.
Baya mno.
Urusi anamuuzia silaha Mchina, Urusi anamuuzia silaha Muhindi, na ameweza kubalance vizuri sana. So hiyo itakuonesha ni jinsi gani Mrusi amekuwa na uwezo wa kubalance, yani diplomasia yake ni ya hali ya juu sana. Ni ngumu sana kubalance kati, kwa sababu hizo zote ni nchi ambazo ni kubwa, they are almost superpower, uchumi wao zote ni imara, wana idadi kubwa ya watu, wana uhasama wa miaka mingi, lakini Putin na Urusi wamekuwa wameweza kubalance. So huo ni mfano mzuri sana wa jinsi Putin na Urusi walivyoweza kuwa na balancing act kwenye uhusiano wa mambo ya nje.
Get in the know, come on and get with us. We